3 to 5. Na tushukuru. Baba, ni asanti kwa neno lako Jehova, nitumie tu kama chombo chako, kwa sababu Jehova, watoto wanahitaji kufundishwa, wakionywa wakaonyeka Jehova, wakibarikiwa wabarikike. Mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake. Wacha sifa na shukrani Baba zirudi kwa upande wako, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini, amen. Nimesema Luke 12 verse 3 to 5. Tasoma kwa Kikuyu, tafsiri kwa Kiswahili. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro o wothe ũrĩa mwanaaria nduma-inĩ nĩũkaigwo ũtheri-inĩ, na ũrĩa mwanaheana o mũtĩ-inĩ mwĩ nyũmba thĩinĩ mũno nĩũkanomererio nyũmba igũrũ. Ati kwa kuwa jambo lolote uliongea sirini, kwa kuwa jambo lolote uliongea pembeni bila kujulikana, kwa kuwa jambo lolote uliongea kwa nyumba ndani, itawekwa wazi mbele ya macho ya Bwana. Watoto wa Mungu, tunaweza kaa bila kujua wewe ndio unaharibu kazi ya Mungu. Nataka nikwambie siku ya Mungu itafika, na hiyo siku yote Jehova ataiweka pembeni, watu wajue huyu ndiye yule mtu anaharibu kazi ya Jehova. Haleluya! Haya mambo yote naongea sirini, hiyo maneno yote naongea kuhusu watumishi wa Mungu, hiyo yote itawekwa wazi, watu wote waone jinsi ulivyo, hata kama wewe ni nani. Ni neno la Mwenyezi Mungu limesema hata yale maneno yote naongewa sirini, yale maneno yote naongewa pembeni bila watu kujua. Nataka nikwambie watoto wa Mungu, siku moja ya Bwana itawekwa wazi na tukujue. Haleluya! Haijalishi wewe ndio unapiga watu vita, haijalishi wewe ndio unaomba vibaya, haijalishi wewe ndiye kinyume na watu wa Mungu, haijalishi wewe ndiye kinyume na makanisa. Siku moja ya masiku hii maneno yote itawekwa pembeni, watu waione. Na nataka nikwambie mtoto wa Mungu, haijalishi unajua kuomba kiasi gani, neno lote la Mungu ni la wazi na ni la ukweli na ni la haki. Asifiwe Bwana. Ni ngumu sana uangalie mtu juu utafakari anaweza kuwa kinyume na kazi ya Mungu. Ni ngumu sana uangalie mtu ujue huyu ndio anapinga nyumba ya Mungu. Ni ngumu sana uangalie mtu ujue huyu ndio anakuaga kinyume na wale watu wa Mungu, Mungu amebariki. Ni ngumu sana uangalie mtu ujue huyu mtu ndiye anainukia kazi ya Mungu, lakini Jehova amesema maneno yote nawekwa chini, maneno yote naongewa sirini itawekwa wazi mbele ya macho ya Bwana. Haleluya! Siku ya hukumu utasema ni kwa nini. Siku ya Mungu utasema ni kwa nini ulikuwa unafanya hivyo. Ni ukweli watu wakikuangalia naona uko sawa. Ni ukweli ukionekana wewe uko sawa, hata umeokoka Kristo ni Bwana. Lakini yale maneno nafanya chini ya maji, yale maneno nafanya kuinukia kazi ya Jehova, utasema ni kwa nini? Haleluya! Wale watu wanainukia watu wengine watasema ni kwa nini? Wale watu walifunga baraka yako watasema ni kwa nini? Jehova ataiweka pembeni, watu wote waangalie, waone wewe hata ndio ulikuwa unafunga baraka za watu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa maana tuko na watu wengi sana wako kinyume, lakini Jehova anasema namna gani? Hata siku ya hukumu kila kitu kitakawekwa wazi. Number 4. Na ngũmwĩra atĩrĩ, inyuĩ arata akwa, tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, no thutha waguo matirĩ ũndũ mangĩhota kũgwĩka. Yesu akasema usiogope wewe rafiki ya Mungu. Wale watu wanaua mwili, kwa maana baadaye hakuna mahali wanaipeleka. Yesu akasema usiogope wale watu wanaua mwili, hakuna mahali wanaweza kupeleka. Wale watu wako kinyume na wewe ukufe. Wale watu wanaongea wanasema utakufa. Wale watu wanasema hautafaulu, usiwaogope.
Kwa maana nataka kuwa huo mwili, lakini mahali uhai unaenda hawajui inaenda wapi. Usiwaogope, kwa maana nataka kuwa huo mwili, hawajui Mungu amekuweka kwa nini. Usiwaogope, kwa maana wako kinyume na wewe, hawajui venye umeitaishwa na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye wanakuona ukitembea wanashindwa Mungu ni nani. Haleluya.
Amen.
Wenye wanakuona bado unafaulu wanashindwa Mungu ni nani. Ati mbona Mungu haujaua huyu? Mbona Mungu huyu ako uhai? Mbona huyu Mungu mtu bado ananawiri? Mbona huyu mtu maneno yake iko sawa? Jehova amesema namna gani? Usiogope wale watu wanaua mwili. Usiogope wale watu wanavuta baraka yako. Usiogope wale watu wako kinyume na wewe. Usiogope wale watu wanakuokea. Lakini Jehova amesema usiwaogope, kwa maana mwisho wa mwili wanaipeleka kwa kaburi. Hakuna mahali pengine wanaipeleka kwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni neno la Mwenyezi Mungu. Number 5 ikimalizia. No ngũmũtaara mũmenye ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Wĩtigagĩre o ũrĩa ũrĩ na hinya wa gũikia mũndũ jehanamu. Lakini nitawaambia ukweli, mwenye mnafaa mumuogope na mumuheshimu ni yule mtu ako na nguvu ya kuua, ni yule ako na nguvu ya kuua na achukue ile mwili, achukue ile uhai, aiweke jehanamu. Haleluya! Usiogope mwanadamu wowote, ogopa Mungu ndiye ako na nguvu ya kuchukua huo uhai wako aweke jehanamu. Mwanadamu anakufikisha kwa kaburi, anaona mambo imeisha. Nataka nikwambie siku ya leo, hapana ogopa mtu wowote, ogopa Mungu mwenyewe. Huyo anaua mtu na anaweka kwa nini? Kwa jehanamu, sio kwa kaburi. Ati nitamwambia mwenye mnafaa kuogopa na nitamwambia mwenye mnafaa kuheshimu ni yule mtu anaua mtu na anamweka jehanamu. Haleluya! Mwanadamu akiwacha amekufa, mwanadamu akiwacha amefilisika, mwanadamu akiwacha ndoa yake imehodhofika, yeye anajirika, anajigamba, anaona anaweza. Usimuogope. Ogopa mmoja anaua uhai na anaweka jehanamu iwekwa kwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi, Mungu ndiye anaweza hiyo yote. Asifiwe Bwana. Atuna nitamwambia mwenye mnafaa kuogopa ni yule anaua na anaweka jehanamu ili ile mwili isabaratishwe kwa hukumu ya milele na milele. Amina, haleluya. Hawa wengine wote wasikuofishe. Ogopa huyo Mwenyezi Mungu. Hata mimi nikiwa mtumishi wa Mungu usiniogope. Hata mimi nikiwa natumikia Mungu usiniogope. Ogopa mwenye amekuita. Hata watu wasikate mikono waseme utakufa. Hata watu warushe mawe kiasi gani. Hata watu waseme hautafaulu. Nataka nikwambie my friend, utanawiri na utakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mwenye amekuita, mwenye amekuumba, ndiye ako na sababu yako kukua uhai siku ya leo. Mwenye amekuweka uhai ndiye ako na jawabu kwa nini uko uhai. Hawa wengine wote hawajui ni kwa nini. Haleluya. Wewe dada, ili ukuwe uhai, wewe ndugu, ili ukuwe uhai, mwenye kukuita ndiye ako na sababu, kwa maana maadui ni wengi sana. Kuna wale wamepanga ili mwaka uishe, kuna wale wanakuinukia ili uishe, kuna watu wanapanga njama ya kukuua, lakini sababu Jehova ni wa miujiza amesema kwa neno lake, na tuogope mwenye anaua mwili na anapeleka jehanamu, lakini wakuua mwili yake kwa mchanga, wachana na yeye. Hiyo tano tu nikimalizia, arĩkia kũmũraga ngakĩmwĩra atĩrĩ, atĩrĩ nama tagĩtigĩra ũcio. Nirudie mara tena hiyo namba 5. No rĩrĩ, ngũmũtaara mũmenye ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Wĩtigagĩrei o ũrĩa ũrĩ na hinya wa gũikia mũndũ jehanamu arĩkia kũmũraga. Ngũmwĩra atĩrĩ nama ta gĩtigagĩrei ũcio. Ati watoto wa Mungu muogope huyo anaua mtu na anamweka jehanamu. Hawa watu wengine wote, hata Hakuna mahali nitakupeleka. Hata niende kwa mlima ukufe, je, utakuwa nione kama nimefaulu? Lakini sijui Mungu ameweka uhai wako wapi. Mtoto wa Mungu, ogopa huyo Mungu amekuweka uhai. Ogopa huyo Mungu anajua majina lako. Ogopa Mungu huyo anajua maisha yako. Hata wafanya namna gani, when God say yes, nobody can say no. Ndio wamesema hautafaulu, wamesema hii mwaka unakufa, badala ukufe mambo yanakuwa sawa, wanachomeka moyo kwa sababu Mungu ndiye ako na uhai wako. Usiogope mwanadamu wowote, anaua uhai na hakuna mahali pengine anaipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anaua na anapeleka jehanamu ikuwe ya kuhukumiwa milele na milele. Amina. Kwa hivyo haijalishi wako namna gani, haijalishi wameinuka akasema nini, haijalishi wakiongea anasema namna gani, lakini bali uogope yule Mungu anaua na anaweka jehanamu. Kama ni wanadamu anaulizwa, hakuna mtu yote angekuwa miaka 18 angekuwa uhai. Hata wewe wale watu ushaiua kwa mdomo yako, mmekosana naye kidogo, unasema Mungu huwa huyu. Ni vile Mungu sio mwepesi wa kuua. Hii dunia ingekuwa na watu kama viongozi, sijui kama kungekuwa hata mmoja kwa uhai, wangeua, wangekuwa kitambo sana, but God is for justice. Asifiwe Bwana. Hata kuna mtu ataniona kwa internet asema Mungu alema kama unaanzia na huyu, lakini sababu God is not unfair, wale watu wanaona tu bado unanawiri, kwa sababu Mungu ndiye ako na sababu na jawabu ya wewe kukua uhai siku ya leo, na jawabu yako itakwambia kuwa uhai siku ya leo. Jawabu yako kukua uhai ni umwabudu. Haleluya!
Amen.
Yes, jawabu yako kuwa uhai ni umwabudu, nothing else. Alikuumba umwabudu. Kwa hivyo hata kama nahofia, hofia ule anaua na anaweka jehanamu. Hata mimi mtumishi wa Mungu usiniogope, na usiniogope kwa sababu ya kuua. Mimi nimejulikana kwa kuua wengi, nimeweka wengi kwa kaburi, lakini hakuna hata mmoja nitahukumu. Haleluya! Ndio wewe mtumishi wa Mungu unajulikana, wewe mkikaa na mtu naua, umeweka wengi kwa kaburi, lakini hakuna hata mmoja tahukumu. Wewe kufikisha kwa kaburi, kesi yako naondokea, unaachia mwenye kuuba. Asifiwe Bwana. Ogopa ule Mungu anaua na anaweka kwa hukumu. Mungu awabariki, aangazie, awatendee.